Viongozi wetu mpaka hapa mlipotufikisha. Nashukuru waandishi wa habari na nashukuru wana Simba. Nachotakiwa chochote kilichozungumzwa hapa tukifanyie kazi. Swala la jezi, tununue jezi nyeupe, tufanye ndio jezi zetu za mtoko mechi inayokuja ili nazo zitembee, tusichague jezi moja. Swala la pili, slogan yetu ya Simba nguvu moja itamalaki. Tuondokane na propaganda, tuwe katika hali ya utulivu, tupe uongozi utulivu, tulie. Na viongozi na nyinyi, haya tuliyoongea fanyeni kazi. Sio kila siku tunaongea tu, mwishoni mtakuja mtatuona wabaya. Mimi bwana nimemaliza waandishi wa habari. Kwanza lazima watu wanatakiwa watambue Juma Mgunda hayupo Simba au Simba inapokutwa na matatizo ya kuondokewa na kocha, ukiona Juma Mgunda anaitwa, haitwi kwa bahati mbaya. Juma Mgunda ni mwanachama wa Simba. Watu wengi hawajui historia ya Coast. Coast lile tawi limetengenezwa sawa. Coast timu ya Coast imetengenezwa na tawi la Simba ambalo lilikuwa linaitwa nini? Tawi la Mkwakwani. Si umeelewa? 1948 ndio tawi namba 2 la Simba. Kwa hiyo Coast imetoka kwenye mgongo wa Simba. Coast ni timu yetu. Kuna wadhari mtu waliingia pale wakaipeleka peleka ndivyo sivyo. Na tuliiacha kwa sababu tayari nao imeingia kwenye Super League ndio tukaiacha. Lakini tawi la Simba la kwanza ni Tanga Mkwakwani, tawi la Simba la pili. Tawi la kwanza Magomeni, tawi la pili na la pili Kikwajuni. Tawi la tatu ndio lile pale Mkwakwani Coast. Kwa hiyo Juma Mgunda ni mwanachama wa Simba. Kwa hiyo linapotokea tatizo, yeye kama mwanachama kwanza anakuja na solve, afu watu wanaendelea na progress zingine. Kwa hiyo swala la Juma Mgunda kurudi ndani ya Simba ni kitu cha kawaida, wala usistuke. Umeelewa bwana? Na imefikia kweli mahala inatakiwa sasa hivi tuamini walimu wetu wa ndani. Kwani AFCON wanatupeleka AFCON ni nani? Si Juma Mgunda na Morocco. Umeelewa? Hata tule AFCON tuliocheza kule mwisho baada ya mwalimu kuzingua, sawa akaondolewa. Ni Morocco na nani? Na Juma Mgunda. Na hata sasa tumeenda AFCON kwa sababu Juma Mgunda. Hata chani timu ilikuwa na Morocco na nani? Na Juma Mgunda. Ifikie mahala tuwaamini walimu wetu. Kama viongozi sawa watampa fursa Juma Mgunda. Ni sahihi, watu wa Simba si hatuna tatizo. Umeelewa? Leo TP Mazembe ile pale ile. Sawa? Pamoja sawa analetwa mwalimu mgeni, lakini still bado watu wao, wachezaji wao wale malegend, sawa makocha wao wa ndani pale pale bado wanakuwa nani? Ndani ya nini? Ndani ya timu. Kwa hiyo swala la Juma Mgunda ni swala la muda tu. Kuaminiwa kwake ni kitu cha kawaida kwa sababu alishafanya hivyo. Sawa, wakati anaondoka nani? Wakati anaondoka Zoran Maki. Timu inaenda kucheza mechi ya awali na nani? Na Bata Bullets. Juma Mgunda alikabidhiwa timu akaenda nayo tukashinda 2-0, tukaja mechi ya home hapa tukashinda 2-0, tukatoka tukaenda kucheza na Dia Gospel tukawafunga 3-1 kule. Kocha ni Juma Mgunda huyu, tukarudi nao hapa tukawafunga 1-0. Kwa hiyo alishinda mechi 4, goli 8, aliruhusu goli 1. Kwa alipata pointi zote 12 katika mechi 4 alizofanya nini? Alizocheza. Kwa hiyo Juma Mgunda sio mwalimu mbaya, isipokuwa unaangalia na Simba yenyewe sasa hivi Simba ni timu ya aina gani? Simba sasa hivi ni timu namba 5 barani Afrika. Na mashindano ya klabu bingwa yanahitaji mbinu nyingi. Umeelewa? Kwa lazima tupate mwalimu mkubwa. Na ndio maana tunawasisitiza walimu wa Simba. Imefikia mahala sasa hivi tusichukue tu makocha wadogo wadogo tukaja sisi ndio tukawatengenezea CV. Alafu baadaye wakishapata CV wanatukimbia. Kikubwa sasa hivi tutafute mwalimu mwenye CV ili aweze kuifikisha Simba kule tunakotaka. Kumbuka target yetu sasa hivi ni nusu finali, sio tena robo finali au makundi kama timu fulani. Sisi huwa haturudi nyuma target, sisi huwa tunasonga mbele. Tushacheza finali ya shirikisho, sisi tunahitaji tena finali ya klabu bingwa sasa hivi. Nusu finali, finali au tupite na kombe lenyewe. Kwa lazima apatikane mwalimu mkubwa kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao ni wakubwa. Wachezaji wana tabia moja, mdogo wangu, lazima nikwambie. Wachezaji wakubwa huwa wanadharau sana walimu wenye CV ndogo. Sio, umeelewa? Lazima mpate mwalimu mwenye CV kubwa ndio anaweza akaendana naye. Kwa hiyo wachezaji wa Simba CV zao ni kubwa. Unapomzungumzia Shomari Kapombe sasa hivi ana robo finali takriban 6. Ana robo finali, ana finali, ana nusu finali. Umeelewa bwana? Ya kombe la shirikisho. Leo unapomzungumzia Neo Maema, Neo Maema ana nusu finali 3. Ana finali na ana medali tayari ameshavaa ya African Football League. Si umeelewa? Unapomzungumzia Rushine De Reuck, naye vile vile ana finali ameshavaa medali ya African Football League, ameshacheza mechi makubwa. Ana nusu finali 4. Kwa hiyo hao wachezaji ni wakubwa, kwa hiyo wanahitaji mwalimu mkubwa. Lakini sio kwamba tunamkataa Mgunda. Mgunda ni wa kwetu, muda wote akiwepo anafanya kazi vizuri, lakini kikubwa tunachohitaji ni mwalimu mwenye CV kubwa ambaye ikiwezekana awe ameshacheza nini nusu finali ya klabu bingwa ili aweze kuivusha timu tuelekee huko tunakokutaka.